Hivi karibuni tumeona yule ambaye ni deputy party leader, junior deputy party leader wa Jubilee anaitwa Jeremiah Kioni. Haya matamshi ambayo amekuwa akinena hivi karibuni sio matamshi mazuri, na mimi nimekuwa nikisema kwa wakati mrefu sana ya kwamba Jeremiah Kioni, kwanza kabisa akiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, nimesema sio mara moja, sio mara mbili, ya kwamba huyu ni mole wa Dr. William Samoei Ruto. Jeremiah Kioni asipochukuliwa hatua, anataka kutumika na William Ruto kusambaratisha the United Opposition, kwa sababu hivi karibuni tumemwona akisema kwamba wakati wa safari hii ya party leader kuanzia Mai Mahiu hadi Subukia na kuelekea Nyahururu na pia kumalizia kule Nyeri, ati ni kwamba party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua ati alikuwa anapendelea wale ambao ni aspirants wa DCP na ya kwamba wale wa Jubilee hawakuwa wanapatiwa nafasi. Kitu ningependa kumwelezea Jeremiah Kioni kwa unaga ubaga, ajue ya kwamba hii safari ya siku mbili kuweza kutoka Mai Mahiu kuelekea Naivasha, kuelekea Gilgil, kuelekea Nakuru Town East pale KANU office, kuelekea maeneo ya Bahati hadi Subukia ilikuwa imepangwa na DCP. Ilikuwa tu ni wale viongozi wengine wa United Opposition waliweza kusema kwamba tafadhali wacha tuandamane pamoja na Rigathi Gachagua. Jambo ningependa kumwambia kwamba huyu Jeremiah Kioni akome, akome. Kama kazi yake kubwa ni katika the alternative government ni kuja kusambaratisha umoja kati ya Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, kina Eugene Wamalwa, kina Natembeya, ajue hiyo kazi ya shetani hatafanikiwa. His Excellency Rigathi Gachagua hakuwa na any responsibility ya kuintroduce wale ambao ni viongozi wa Jubilee. Ilikuwa ni kazi ya Fred Matiang'i. Na hata Fred Matiang'i alipopatiwa nafasi kule katika maeneo ya Nyeri na Nyandarua, kule katika Nyandarua, hasa Nyandarua, alipokuwa anapatiwa nafasi ya kuintroduce wale aspirants, alisema kiunaga ubaga ya kwamba huyu Seneta Methu ametosha kuwa senator wa Nyandarua. Huyo ni Fred Matiang'i alisema hivyo.